Abu Huraira radhiallahu anhu anatueleza, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunkahu lmar'atu liarba, mwanamke kwa kawaida huwa anaolewa kwa mambo manne. Limaliha, mwanamke anaolewa kwa mali yake, kwa sababu ana kipato. Na wanaume wengine wanataka mteremko, au bwana hapa mkiegemea hapo mambo sio mabaya. Walihasabiha, na anaolewa mwanamke kwa sababu ya ukoo, ukoo wake mkubwa. Wako wanaume wengine pia hivi, unajua ukoo wake unavyojulikana, hata mkopo inakuwa rahisi kukopa. Acha tabia hiyo. Wengine walijamaliha, na anaolewa mwanamke kwa uzuri wake, ndio wengi tuko hapo, unakufia hapo hapo mpaka mambo yanaharibika. Walidiniha, na anaolewa kwa dini yake. Wengine wanaangalia dini. Ya Rasulullah, wewe unatuambia tuchague yupi sasa katika hao? Hizo ndio tabia zetu tuko hivi. Mtume anasema chagua mwenye dini, mikono yako isishike mchanga. Mwenye dini ni yupi sasa? Naye ni kuwa anaitwa Maimuna, sio hivyo? Naye mnaridhika taratibu zake za maisha yanayomridhisha Allah, chagua huyo. Leo hilo limesahauliwa kama nini.